Now, Deputy President Rigathi Gachagua is asking politicians to stop the 2027 succession politics and concentrate on activities aimed at improving the lives of the Mwananchi. Speaking in Githunguri, the county of Kiambu, today, the DP rallied members of parliament to give priority to the enactment of the bills, whose objective is to entrench fiscal discipline in circles and provide for local framework that promotes a sustainable and competitive cooperative sector. Now, the deputy president added that Kenyans are not interested in who gets which position in the next election cycle, but are keen on how the country will expand their income.
Tumeamua tusaidie na tutengeneze serikali. Hata President William Ruto amesema ikuwe broad based. Hata yule mtu tulikuwa tunashindana na yeye anaitwa Raila Odinga ameingia ndani. Sasa mimi nataka nikuulize, ile mitego tulikuwa tumetega tutegue. Unajua inaweza shika marafiki yetu, ile mitego tulikuwa tumetega huko mbele. So na wewe utafuta marafiki wengine, kwa sababu iko marafiki wameshikana pale, na wewe tafuta marafiki wengine, shikana na wale wengine, wale wadogo wadogo. Ukikutana na Kalonzo Musyoka, shikana na yeye akuwe rafiki yako. Ukikutana na yule mtu mwingine wa Tawe, shikana na yeye akuwe rafiki yako.
Tujue sisi ndio dawa ya kuponya nchi yetu, na Kenya ni nchi yetu wote. Tuungane pamoja, shikane ili tusonge mbele. Na hata kama kuna shida ya kiuchumi, nasema our deputy president, our able deputy president wakiwa na rais wana uwezo wa kutuonyesha njia na mwelekeo.
Tungetaka kuomba bunge la kitaifa, tuko na coffee bill pale, you fast track for us and the cooperative bill so that tukuwe na watu ambaye wako na integrity kuongoza society zetu. And I want to, in a very special, in a very big way, to thank Mheshimiwa Wamuchomba. Aliingilia mambo ya societies, wakachagua vijana barubaru, na tumeanza kuona matunda ya rate hapa Githunguri. I want to ask our members of parliament and senators to take keen interest ya wale watu wanachaguliwa katika vyama vya ushirika.